Bana, ni time nyingine ambayo tunakwenda kukutana Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote zile ambazo zinakuwa zimetokea katika kila engo ya dunia. Ikiwa ni wiki ya kwake BIN JUSTIN akiwa na celebrate anniversary yake ya kutimiza miaka 5 katika industry nzima ya mziki wa Afro East Flavor. Mimi nikaona nipige naye story mbili tatu ili kuweza kujua machache kutoka kwake, na huenda hata hapa I mean our upcoming artist wakaweza kujifunza kitu kutoka kwake BIN JUSTIN. Huyu hapa ninakwenda kupiga naye story mbili tatu na kuweza kujifunza mambo tofauti tofauti kuhusu yeye na historia yake nzima ya mziki, alianzia wapi, ilikuwaje na vitu kama hivyo. Bana BIN JUSTIN, watu nataka kusikia historia yako ya mziki ilianzaje anzaje, nani alikuwa role model wako, lakini pia wimbo wako wa kwanza uliurekodi mwaka gani?
Naweza kasema kwamba historia yangu ya kimuziki bana, mimi nimeanza mwaka 2016 wakati nimefika US, na mimi kabisa role model wangu kipindi hiko nilikuwa namsikiliza sana Mr Nice. Mr Nice ngoma zake kabisa nilikuwa nasikiliza sana pamoja na 20%. Hao ni wasanii ambao nilikuwa nawapenda sana. Nafikiri naweza kusema hao ni ndo watu kidogo ambao wameni-inspire hadi nikaingia kwenye industry ya music kidogo na Diamond kwa kipindi hiko, lakini ila ngoma yangu ya kwanza nilirekodi mwaka 2016, nikaja kuitoa kama 2017 hivi tariki za mwanzo mwanzo mwezi Januari. Ushaona? Ikatoka audio, ikatoka video, kwa sababu unajua tulirekodi kwenye simu, kila kitu kwenye simu, video kwenye simu, audio kwenye simu, no mixing, no. Yani hakuna chochote kabisa, tukapeleka hivyo. Na kwa kipindi hiko hata mashabiki ambao siku hizi wanacheka cheka nini, nafikiri pia kipindi hiko wao walikuwa wanaamini kwamba ngoma kama zile ni tuseme, kwa kipindi hiko walikuwa wanaamini kwamba ni ngoma ni kali sana kwa kipindi hiko, no?
BIN JUSTIN, tukiangalia hiyo video ambayo umeweza kuiposti hiyo ya wimbo wako ambao unasema kwamba ni miongoni mwa nyimbo zako za mwanzo kabisa. Sasa tukiangalia quality yake kwa kweli sio quality ya kamera wala sio quality ya studio. Hivi wimbo wako wa kwanza wewe ni upi ambao uliurekodia studio?
Naweza kusema kwamba ngoma yangu ya kwanza kurekodi kwenye studio nafikiri kama ni ngoma kama ya 4 hivi. Ukiangalia vizuri zile zote ngoma zangu, sijui Rizika na Hali Yako na hiyo Nakupenda ambayo niliposti leo, na baadhi ya ngoma ambazo niliposti kwenye channel yangu. Nilikuwa pia kwenye simu tu, yani mambo ya studio nilikuwa bado sijaanza kuingia studio, sidanganyani. Mimi huwa background yangu sipendagi ni feature. Napendaga niseme kila kitu ukweli ili watu wajue huyu jamaa ameanza vipi na ameanza vipi. Ya moment ilikuwepo sana ya kwanza kutetemeka kurekodi kwenye studio kwa mara ya kwanza. Tetemeko ulikuwa kutosha kiukweli. Tena watu walikuwa ni wengi sana kunisikiliza ninavyoimba. Kidogo ilikuwa changamoto kwangu. Hiyo moment kiukweli siwezi nikaisahau kwenye maisha yangu.
Unajua ukishakuwa msanii huwezi ukapishana na mitandao ya kijamii. Yaani msanii maisha yako asilimia kubwa sana yanatakiwa yawe katika mitandao ya kijamii, yani kama ni Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Twitter na vitu kama hivyo. Sasa wewe kama BIN JUSTIN, hivi ni mtandao gani wa kijamii ambao hautausahau katika historia nzima ya muziki na kwa nini hautausahau?
Mtandao ambao huwa siwezi nikausahau kabisa katika maisha yangu mpaka sasa hivi. Nafikiri mimi kwanza before nilikuwa situmii sana Instagram wala sijui TikTok wala sijui Snapchat, hamna. Mimi nilikuwa mpenzi sana wa Facebook. Mimi nakumbuka kuna demu wangu fulani hivi ambao huwa nilikuwa na mtongoza kipindi hiko, na nafikiri mpaka walio wengi sana hivi wanamfahamu. Yuko maarufu kiivo. Huyo hapo ndo ambaye alianza kunishawishi kuingia Instagram kiivo. Lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuposti mambo mengi sana Facebook, kuingia live, kufanya nini, kuimba live kwenye Facebook nini. Lakini nilikuja kubadilika ghafla baada ya kushawishika sasa kuambiwa na huyo aliyekuwa mpenzi wangu kipindi hiko, ndio nikaanza kuingia ingia Instagram kidogo kidogo, no. Na nika yani ina maana ikafika hatua nikaipenda Instagram. Lakini mtandao wangu kabisa ambao huwa siwezi nikausahau kwenye maisha yangu ni Facebook. Mpaka sasa hivi mimi Facebook ninayo na pia nakuwa naitumia, lakini japokuwa sio sana kiivo, lakini naitumia.
Wewe kama Bin Justin, hivi ukiwa umefanya kitu au umeposti kitu chako hapo afu mtu akaja akakicomment negative, hivi huwa unaichukuliaje? Huwa unakuwa disappointed au huwa inakupa nguvu ya kuweza kusonga mbele?
Nafikiri naweza kusema kwamba comment mbaya, comment negative. Before kabisa nilikuwa na mind sana. Mtu akini comment vibaya hivi, akija comment vibaya nilikuwa na mind sana. Yaani kunikatisha tamaa kabisa. Yaani nilikuwa mbona kama vile watu wananicheka nicheka sana, ina maana mimi siwezi nini? Lakini unajua kadri siku zinavyokwenda na ndio jinsi unavyojua mazingira ya watu wanaishi vipi, unaelewa, unaona, kwa sababu unajua mtu akiwa msanii ni kama, yani kama ziwa. Kwa sababu ziwa mtu akijisikia haogi, mtu akijisikia atupe lijiwe ndani, unaona, mtu akijisikia sijui hivyo yani. Yaani kama vile jalala, mtu akiwa msanii kama vile jalala. Kwa sababu jalala kila kitu kinapokea, kila kitu. Iwe nini, utupe nini, jalala itapokea. Hawezi kasikia siku moja eti jalala hapo imekataa kupokea kitu fulani. Yaani hapo sidhani kama inaweza make sense kihivyo. Ila kwa kipindi hiko kukatishwa tamaa ilikuwa sana kwa wadau, kwa watu wa karibu ni, lakini siku give up, niliendelea na mpaka sasa hivi nimesimama, mpaka mmenijua Bin Justin. Bin Justin huyo ambaye yuko hapa, ambao sasa hivi mnamzungumzia kwenye engo nyingine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba comment negative kidogo ndo ambazo kidogo zilitaka kuniumbisha yumbisha kwa kipindi hiko, lakini nilipambana hadi nikasimama mpaka sasa hivi nimefika hapa, hii miaka 5 kwenye industry iko hivyo.
Sawa, basi uweze kuacha neno ambalo litawapa nguvu wasanii wa Afro East Flavor, wale ambao ni legends, wale ambao wako katikati na wale ambao ni upcoming artists, ambao litawajenga na litawasaidia kukua kimziki sasa na hata hapo baadaye.
Aweza kaanza mziki hapa hivi tu na unakuwa mkubwa, hapana. Ijapokuwa labda kuna wengine ambao labda walianza na best quality nzuri, lakini sisi ambao tulianza huko chini kabisa ndio tunajua aso zetu ziko vipi kwenye mziki. Unaona? Na mimi nasema siku zote, na hata kwenye caption yangu nilishauri, usifikiri kwamba kile kitu ambacho labda ulikifanya kwa wakati ule uje sasa ukakifuta kwa mwaka huu, hapana. Na hata hizi video zetu ambazo tunaziposti sisi siku hizi, machaka sijui maelekezi nini marayumba, baada ya miaka 5, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 tena tutakuja kuangalia, mbona kipindi hiko hii quality ilikuwa kama hivi hivi. Kwa unajua miaka, yani kadri jinsi miaka inavyokwenda na ndio jinsi hali ya hewa inabadilika. Unaona? Mimi na imani pia watu wasio wanafuta video zao ambazo walizipost kwa kipindi hiko na zikawa zina wafadhali kidogo kwa upande wa watu kutizama nini, kuzungumza. Kwa watu wasio wanafuta, watu wasio wana delete, wao wanaacha pale kwa sababu ile pale ndio background yako. Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine ambaye anapendaga acha kwani angalia background ya Bin Justin alianzia wapi. Anakuja kuangalia hivi, kumbe huku ndo ambako alianzia. Anakuja kupata picha na kujifunza vitu vingi hivyo kwenye industry ya muziki wake. Kwa watu wasio wanafuta mambo ya zamani, wao wanaacha tu, wala asikia aibu ya kushare, kuposti mambo yako kwa sababu eti labda utachekwa. Hapana. Hapana. Acha pale YouTube ikae pale, hata Instagram iposti kabisa, watu waone ulikuanzia, kwa sababu mwisho wa siku ukija kuwa mkubwa utakuwa yani itakuwa ni historia kubwa sana kwa upande wako wa kimuziki.
Hayo yalikuwa ni machache kutoka kwake a legend wa Afro East Flavor. Hapa namuongelea Bin Justin KS ambaye ameweza kutusimulia historia yake jinsi ilivyoanzia na nini na vitu kama hivyo. Bana, usione mtu anavimba saizi, sababu hata saizi ukiingia YouTube ukasearch baadhi ya nyimbo za Diamond Platnumz ambaye saizi ndio Simba Chibudi Chibude wa Tanzania ambaye anatikisa all over the world. Ukiangalia video zake za mwanzoni huko kamwambie, ukiangalia nitarejea, yani video tofauti tofauti ambazo ukiziangalia za Diamond, moyo wangu nini nini, yani kuna video ambazo ukiziangalia unajua kabisa kweli maisha tunatokea mbali. Na miongoni mwa ushauri ambao Bin Justin ameweza kutoa ni kwamba zile video usizifute, maana zitakuwa zinakupa wewe background information kwamba wewe umetokea wapi, unaelekea wapi, lakini pia vitakupa nguvu na kuwapa nguvu watu wengine kwamba Kama kweli Diamond alianzia hapa na leo yuko hivi, basi na mimi nitafika sehemu fulani. Kama leo Nasda alianzia hapa na leo yuko hivi, basi mimi nitafika sehemu fulani. Kama leo K-Light alianzia hapa na yani wasanii wote wa First Flavor, kwamba mkiposti video zenu zile za mwanzo, basi watu wataweza kujifunza kwamba kama kweli huyu alianzia sehemu fulani, sasa hizi yuko sehemu fulani, basi itakupa nguvu na wewe kuweza kufight na kuweza kumfanya huyo mtu aweze kufanyaje, kuweza kufikia ndoto zake kupitia mafanikio ambayo wewe umeweza kuyapata. Kaa hapo hapo wala usitoke. Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami.